Wanangu kama kaa. Uko poa mwanangu wa Budi. Mishe vipi? Zinaenda. Unajisikiaje mwanangu umefika hapa kwenye
Nasikia vizuri mwanangu, nimecheza na watoto hapa, nimechoka kichizi. Damu imeshindwa kutembea.
Au sio?
Kuna kutafuta upepo nini ingie tena.
Vipi huko minyosha ishaanza kuzungusha zungusha au bado mambo yako vizuri kidogo? Walikuwa tunapiga story na mwanangu Abu hapa, tuingie kwa Jackson. Wa Jack. Na pia unakuwaje mwanangu?
Full full full.
Kama kaa.
Fresh.
Mishe vipi?
Bomba kabisa.
Uhakika au sio?
Ne, kama kawaida.
Mwanangu umekuja hapa vipi, umesikiaje kwanza wewe mwenyewe kama wewe kwa kuta watoto wako hapa wanacheza cheza?
Nafurahi sana kuwakuta watoto. Nafurahi, you can tell by myself.
Niko si unaruka unafika hapo?
Umeenjoy.
Sana.
Labda ni kitu gani ambacho umejifunza labda kidogo kupitia kwa siku ya leo ulipokuja hapa kwa watoto?
Kuwasha moto.
Kuwasha moto. Kitu chako ambacho umejifunza wewe katika maisha yako yote huko uje kuwasha, kukaa jikoni kuwasha moto, au sio?
Ndio. Ndio.
Leo nimepata mwanangu full update nzuri sana kutoka kwa Jackson hapa. Yaani nimeenjoy kwanza. Nimesema kwanza huyu kitendo cha kuja tu hapa hivi.
Nimewasha moto.
Yaani akajua tu kujifunza namna ya kuwasha moto.
Na kutengeneza mafiga.
Kutengeneza mapiga.
Mafiga ya moto.
Au sio? Wewe kabisa katika maisha yako
Na kuchambua mchele pia.
na uchambua kwa nyumbani vitu vifanyaje kabisa?
Nafanyaga ila huko vipi?
Vipya.
Wanaume wa dawa nakata viazi juu juu, nimejifunza pia.
Kidogo tuko tuje kwa bishi hapa. Wakuwaje mwanangu? Kama no umepoa, endelea kupoa na watoto ni hapa hivyo enjoy.
Nipo katika sekta zangu kama mwanzo ulivyonihoji, nilikwambia kabisa mimi nimewekwa katika kitengo cha michezo. Ila pale nikwambia multi purpose, maana jikoni pale nahamasisha vijana.
Multipurpose. Nilikuwa na kabisa kuja kuhamasisha pale.
Yaani kwa kifupi, kwa haraka haraka naona michezo huko ni mambo ambayo tumeyajadili toka jana, nikahamasisha ndugu zangu, naona michezo mbalimbali inaendelea.
Mimi nasubiria mpange timu hapa.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo mimi nafurahi mimi binafsi katika sekta yangu mambo ni mazuri.
Poa basi. Unaona watoto wana enjoy kabisa hapa. Kwa hiyo watu ni kazi yako hiyo. Umeitengeneza na umepoa hapo unawacheki.
Yaani
Unaangalia, au sio?
kiufupi kwa haraka haraka ni masuala creativity, yani tukikaa tukapanga swala kama tukajadili.
Au sio? Oh, anakubali mwanangu.
Ila kimoja cha kukumbushia niahidi lisali moja na nusu. Maybe ishaisha kama dakika 45 kwa mambo
Mambo kuhusu mambo yetu ya tumbo tumbo nini huko kama minyoo sasa ishaanza kuzunguka zunguka huko tumboni.
Kwa
Poa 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 poa, nipo big shop na tupo faina na mwanangu.
Jua linanyonya nguvu.
Wao unakuaje mwanangu?
Mzaa watoto. Kama mnyama ni mwingi.
Wakawa kaa. Mishe zinaenda. Unyama shosho nini? Naona enjoy mwanangu na mtoto hapa hivi una enjoy.
Enjoy.
Anaitwa nani kwanza mtoto?
Naitwa Maria.
Mambo mzima. Unaitwa nani? Naona unacheza game. Unajua kucheza game kumbe? Nani amekufundisha? Mama. Kumbe unafaje mwanangu? Unafaje? Kama kaa. Uko na mdogo wako na enjoy. Unajisikiaje mwanangu kuja siku ya leo hapa kuja kuwatembelea? Sasa nyie umeenjoy, umeenjoy, umejifunza nini labda kwa kuja kujifunza nini umekupata
Tukacheze mafuta ya taa.
kama yani usubiri ufike kama sisi tulipofika huko tulipojifunza.
Njoo tukacheze mafuta ya taa.
Ndio maana yake kwa shukrani sana mwanangu. Big up sana.
Nimechoka.
Hiyo pochi moja umelipa.